Wabunifu mbalimbali duniani kote wamekuwa wakihangaika kila siku kutafuta njia mbalimbali za kutambulisha biashara au watu kwa maneno mafupi zaidi yenye maana. Lakini baada ya muda hata maneno yakafutiwa mbadala, yani yakatafutiwa mbadala. Na hapa ndipo nembo mbalimbali zilipoanza kutumika ili kuwakilisha mtu, watu, kampuni, taasisi au hata bidhaa fulani. Mpaka hivi sasa duniani kote kuna nembo zaidi ya bilioni 5. Usishangae, ndo ukweli wenyewe. Niwe muwazi, huu ni utafiti usio rasmi, lakini kila nembo unaiona ina maana fulani ndani yake. Na kuna nembo zingine licha ya kubeba maana fulani, pia zimebeba stori fulani ya siri au ya kushangaza. Leo kupitia hapa hapa kwenye chaneli hii, nataka nikueleze siri visababishi mbalimbali nyuma ya logo maarufu duniani. Namba 1, Metro Goldwyn Mayer. Kama wewe ushawahi kutazama filamu hata 5 kutoka Hollywood Marekani, basi lazima utakuwa uliwahi kutazama filamu ambayo utangulizi wake ulionyesha simba akiunguruma. MGM ni moja kati ya studio kubwa sana nchini Marekani, imetengeneza mamia ya filamu kuanzia miaka ya 70 mpaka hivi sasa. Utangulizi wake huo unamuonyesha simba akiunguruma ni moja kati ya utambulisho muhimu sana na unaofahamika sana duniani kote. Inadaiwa miaka ya nyuma utangulizi huu ulihusisha picha ya simba iliyoganda tu, lakini baadaye simba wa kweli aliwekwa na kuunguruma ili kutengeneza utangulizi huo wa neno MGM. Watu walijiuliza sana kwa teknolojia ya miaka ya nyuma ilikuwa si rahisi kutengeneza simba mwenye mwonekano halisi kiasi kile, lakini baadaye ukweli ulikuja kujulikana kuwa simba huyo anayeunguruma katika utangulizi wa MGM ni simba halisi wala si editing za teknolojia. Lakini je, ilikuwaje simba huyo akatoa ushirikiano wa kurekodiwa? Kuna picha ilikuwa ikisambaa ikimwonyesha simba akiwa amefungwa na picha hiyo iliwaaminisha watu kuwa hivyo ndivyo ilivyokuwa wakati wa kushuti utangulizi huo. Yaani simba huyo alilazimishwa kunguruma na watengenezaji hao wa filamu. Lakini wataalamu mbalimbali wa picha walidai kuwa picha hiyo ilikuwa ni feki na imetengenezwa na wataalamu wa kuedit picha. Ili kufuata mfumo huo, zilitolewa picha halisi za tukio la kushuti na simba huyo ambaye alifahamika kwa jina la Leo. Kama unavyoona hapo, simba huyo hakulazimishwa kunguruma, lakini hakuwa amefungwa kamba yoyote. Hawa jamaa ni jasiri kweli kweli. Namba 2, Wikipedia. Wengi wetu tumezoea kutafuta mambo mbalimbali mtandaoni, ikiwemo historia za watu mashuhuri duniani kote, na pindi tunapoandika majina yao katika mtandao tunaamini Wikipedia watakuwa na majibu sahihi na uhakika wa kile tunachotaka kujua. Lakini je, ushawahi kuitazama vizuri nembo ya Wikipedia inayoonyesha kama ni mduara kama wa dunia hivi, lakini umepambwa na herufi za lugha mbalimbali, lakini kama haitoshi mzunguko huo wa duara haujamalizika. Je, unajua ni kwa nini? Justini, basi wacha akueleze nini siri ya nembo hiyo kuwa hivyo. Herufi mbalimbali za lugha tofauti tofauti katika nembo hiyo inamaanisha kuwa elimu hupatikana katika lugha zote. Ndiyo maana kupitia Wikipedia unaweza kusoma makala iliyotayarishwa katika lugha ya Kiingereza lakini katika lugha ya Kiswahili. Kutokukamilika kwa duara hilo inamaanisha kuwa elimu haina mwisho, hivyo Wikipedia haitoweza kumaliza elimu yote duniani. Ndiyo maana kila siku marekebisho ya makala mbalimbali yanafanyika, lakini pia makala nyingi zinaongezwa na hata zile za zamani zinaongezewa taarifa kutokana na utafiti au ugunduzi mpya. Namba 3, Amazon. Kutokana na kukua kwa teknolojia, suala la manunuzi limekuwa rahisi sana. Si lazima uende katika duka husika. Mambo yote yanaweza kumalizika mtandaoni, kuanzia malipo mpaka kuletewa bidhaa popote ulipo. Na hapa hatuzungumzii kwa mangi, tunazungumzia masoko yanayohudumia dunia nzima. Amazon ni moja kati ya online market, kwa Kibantu tuseme duka la mtandaoni ambalo linatumika sana duniani kote. Nembo ya Amazon imekuwa ni moja ya nembo maarufu sana, lakini inawezekana ukawa unajiuliza, je, kwa nini ipo vile?
Je, kale kamshale chini kana maana gani? Au unaweza kuwa na maswali zaidi. Kama utakuwa umeikodolea macho vizuri nembo hii, utagundua kuwa mshale uliopo chini umetoka kwenye herufi I mpaka herufi Z. Na hii inamaanisha kuwa katika soko la Amazon unaweza nunua bidhaa zenye jina linaloanzia na herufi A mpaka herufi Z. Kwa lugha nyingine, unaweza nunua bidhaa aina zote kupitia Amazon. Lakini pia mshale huo umejikunja kuashiria tabasamu, na hii inamaanisha kuwa watumiaji wa Amazon wanapata huduma za kuridhisha mpaka wana smile. Namba 4 ni Walt Disney. Wengi wetu tunapenda watoto wetu wafurahi pale wanapokuwa nyumbani, na pale tunapochoka kuwafurahisha, basi tunawekea katuni watazame ili zitusaidie kuwafurahisha. Walt Disney wamekuwa sababu ya mamilioni ya watoto kufurahi kutokana na katuni zao walizotengeneza. Mpaka hivi leo, Disney ni moja ya makampuni makubwa ya kutengeneza filamu za katuni na animation duniani. Kama ulimisi masuala ya Illuminati, basi hapa tujikumbushe kidogo. Inaaminika kwa kampuni hii pendwa duniani imeendeshwa kwa siri kubwa chini ya Illuminati. Na hawa wamekuwa wakihakikisha wanaeneza propaganda za kishetani kwa watoto kupitia katuni zao wanazotengeneza. Wengine wakafika mbali kudai kuwa kampuni hii imekuwa ikiwa brainwash watoto wasiwe na akili nzuri katika maamuzi binafsi ili iwe rahisi kwa Illuminati kuwa control. Mpaka sasa unaweza kuwa unajiuliza, je, nembo ya Walt Disney inahusiana vipi na habari hii ya Illuminati? Wataalamu wa mambo baada ya kuiangalia nembo hii wakagundua kuwa ndani ya nembo hii kuna namba 66, yani 666, yani 666, ambayo ni namba ya mnyama au tuseme namba ya shetani. Ukitazama vizuri katika herufi ya kwanza ya neno Walt, ile W, unaweza kuipata namba 6 imejificha. Ukienda mbele kwenye neno Disney, herufi I nukta yake ya juu inawakilisha 6 nyingine, na ukiruka katika herufi ya mwisho kabisa yani Y unapata 6 nyingine, hivyo kukamilisha namba 666, namba ya shetani. Namba 5, Google. Wengine wanasema Google. Wahindi tumezoea wakisema hivyo Google, hili ni Google. Huwezi kuifahamu internet bila kuifahamu Google. Licha ya bidhaa mbalimbali za Google tunazozitumia kama vile Google Play Store katika kupakua application mbalimbali au hata Gmail katika kutuma barua pepe sehemu mbalimbali. Lakini pia Google imekuwa ikitumia kama kifaa cha kusearch mambo mbalimbali yanayofaa na yasiyofaa. Usijifanye hujui mtazamaji wangu, mnajua mwenyewe wanachokitafuta Google. Okay, tuachane na hayo. Unaweza kuwa hujawahi kufikiria kwa nini nembo ya Google iko vile ilivyo, kwa nini imewekwa kwa rangi rangi mbalimbali. Basi jibu ni hili, lilitolewa na mtaalamu wa ubunifu aliyebuni nembo ya Google aitwaye Ruth Kidal. Mbunifu huyu alidai kuwa wakati amepewa kazi ya kubuni nembo ya Google kulikuwa na machaguo mengi sana ya rangi gani itumike, lakini wakafikiria uamuzi huo baada ya kupata nembo yenye maana nyuma yake. Ruth anadai ukitazama mpangilio wa rangi katika nembo ya Google utagundua kuwa maneno hayo yameandikwa kwa rangi ya njano, nyekundu na bluu ambazo kitaalamu ni rangi za awali kabisa. Yaani kupitia mchanganyiko wa rangi hizi unaweza pata rangi nyingine ambazo zinaitwa secondary colors, yaani rangi za daraja la pili, na hizi inahusisha rangi kama kijani. Hivyo ukitazama nembo hiyo imetumia rangi za awali, lakini pia wamechanganya na rangi ya kijani ambayo ni rangi ya daraja la pili. Hivyo maana halisi ya ubunifu huu kwa Google hawafati sharti yoyote. Ndiyo maana unaweza search mambo mbalimbali kuanzia jinsi ya kupika mpaka jinsi ya kufanya ngono. Usishangae, ni mambo ambayo yapo kabisa. Namba 6, Nike. Kwa miaka mingi, Nike imekuwa moja ya brandi maarufu sana katika mavazi, hasa nguo za mazoezi.
Nembo ya Nike imekuwa maarufu duniani kote, lakini ukitazama vizuri utagundua kuwa nembo hii haikuumiza kichwa sana kwa aliyeibuni, lakini bado imekuwa moja ya nembo maarufu zaidi. Stori nyuma ya nembo hii inafurahisha sana. Licha ya kuwa nembo hii inamilikiwa na kampuni tajiri sana, lakini nembo hii ni moja kati ya nembo iliyotengenezwa kwa bei ndogo sana. Mwaka 1971 mwanafunzi aitwaye Caroline Davidson aliwasilisha nembo hiyo na kuiuza kwa dola 35 sawa na 80,000 kwa shilingi za Kitanzania. Mwanamama huyu aliwasilisha nembo zaidi ya 5 na hii ndiyo iliyochaguliwa. Lakini hata baada ya kampuni kuwa kubwa, mwanamama huyu aliweza kulipwa pesa nyingi sana kama ishara ya kutambua mchango wake katika kampuni ya Nike. Namba 7, Pepsi. Tumetoka kuongelea nembo iliyotengenezwa kwa bei rahisi kabisa, ila Pepsi wapo kinyume chake, kwani nembo hii ya Pepsi ilifanyiwa marekebisho madogo sana mwaka 2008. Ukitazama nembo ya Pepsi ya zamani na ya sasa utagundua kuwa hakukuwa na mabadiliko makubwa hivyo, lakini huwezi amini kuwa marekebisho haya yaligharimu kampuni ya Pepsi dola za Kimarekani milioni 1 sawa na bilioni 2 na milioni 308 kwa shilingi ya Kitanzania. Marekebisho hayo kwa bilioni 2 lazima kuna jambo. Baada ya uchunguzi uliofanywa juu ya Pepsi kutoa pesa yote hiyo katika marekebisho madogo hivyo, ilidaiwa kuwa nembo mpya ya Pepsi inavutia macho ya anayeitazama, hivyo inaongeza mauzo na watu kuipenda Pepsi. Duniani kuna mambo mengi sana. Mtazamaji, ulikuwa na mimi Amsadati, lakini pia nikwambie endelea kutazama video nyingi ambazo zipo kwenye akaunti hii, kwa sababu zipo zitakazokufanya uburudike, uelimike, lakini pia hata ufurahie. Asante, lakini pia unakaribishwa kuwa mwanachama au kuwa mwanafamilia wa chaneli hii. Asante na bye bye.